Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi kwa taufiki yake kuweza kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, imemalizika. Wamefaulu waliofaulu na wamepata hasara waliopata hasara. Wamefaulu wale ambao kwamba walifunga na wakasimama qiyamul layl na wakasoma Qur'ani na wakafanya ibada mbalimbali, na wamepata hasara wale ambao Ramadhani iliwaingilia wakaipuza kwa mapumbao mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kukamilisha hisabu, alhamdulillah tumekamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah sisi katika Ramadhani ya mwaka huu ni Ramadhani mzito iliyowapitia Waislamu wenye imani. Katika Ramadhani ambazo tumefunga katika maisha yetu, Ramadhani hii ilikuwa ni Ramadhani mzito sana kwa Waislamu. Alhamdulillah, ni kweli tuliswali misikitini tukipepewa na feni na ma-AC, tulifuturu majumbani sisi na huku tukinywa shurba, tukila bajia na sambusa. Lakini ndugu yangu Muislamu, ndugu zetu katika iman Filastini, Gaza, hawakupata misikiti ya kuswali, misikiti yao ilivunjwa, hawakupata shurba wala bajia. Shurba yao walikunwa shurba ya manyasi. Ndugu zetu Falastini walikula shurba ya manyasi, ndio futari yao. Vile vile walikula wishwa ule ambao twalisha kuku na mbuzi, ndio walikula futari yao ndugu zetu Falastini. Na huku wamekaa majumbani wakingojea wafike magharibi, ndege inaangusha mabomu na kuwamaliza. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, hili jambo ni jambo zito sana. Ndio nikasema ni Ramadhani mzito ambayo imewapitia ndugu zetu Waislamu na ni mzito kwa umma wa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kuanzia tarehe 7 Oktoba mwaka jana, ndani ya miezi 6 mji wa Gaza suwiyat bil ardhi, hakuna nyumba, hakuna hospitali, hakuna maji, hakuna choo, hakuna mukawimatul haya. Amama anzari alalam, Gaza inavunjwa na watoto wadogo wanauliwa zaidi ya 7,000 watu wa kike, wanawake wamerepiwa. Mwanamke mmoja ameripiwa mbele ya mumewe, mbele ya mumewe mwanamke anaripiwa Kiislamu, Waislamu, mbele ya mumewe anaripiwa na ana mimba miezi 5. Hali imefika kwa Waislamu namna hii, ndugu zangu Waislamu, na nchi za Kiislamu zinaangalia, hawawezi kuwasaidia hata maji wala dawa, na wanaodai haki za binadamu, haki za binadamu hazikusimama kwa ndugu zetu Waislamu Palestine. Unajua kwa nini? Innaha harbun dini, hivi ni vita vya dini. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Hakuna sababu nyingine ya kupiga watu wa Gaza illa annahum hafidhu kitab Allah, illa innahum aqamu al-jihad nusratan liwatanihim al-mughtasab min al-aduwi as-suhyuni al-israili. Hakuna dhambi wamefanya, bali walitawaliwa kwa miaka 75. Hawana haki ya kuwa na bandari, hawana haki ya kuwa na airport, hawana haki ya kuwa na serikali yao. Wamefungiwa na wamejazana jela za Israeli, ndugu zetu wa Palestina. Ndugu yangu Waislamu, hili jambo ni jambo la umma. Tusiseme sisi tuko Mombasa, tuko Mombasa. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun innamal mu'minuna ikhwa. Ingekuwa ni mke wangu ameripiwa mbele yangu au mbele yako, mke wangu na mke wako aripiwe, wake zetu turipiwe mbele yetu, watoto wadogo walipuliwe pale wauliwe, tutamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wa in istansarukum fi din fa alaykum an-nasr. Allah tuambia wakitaka nusra wa Islam, alaykum an-nasru, ni juu yenu kuwanusuru. Thumma yakhruj zu'ama'u shia fi Mombasa wa yu'linunaha anna harbu Gaza harbun insaniya. Kadhabtum wallahi kadhabtum. Wanatoka viongozi wa Kishia Wa Mombasa wanafanya maandamano, wanasema vita vinavyopigwa Gaza ni vita vya kibinadamu, na si vita vya kibinadamu. Ingekuwa vita vya kawaida, Majlisul Amni ingefanya kazi, Majlisul Adli ingefanya kazi, kwa sababu ni vita wanapiga Waislamu madhaifu. Ni warongo Mashia. Mashia waliodai kwamba vita wanavyopigwa wa Palestine ndugu zetu ni vita vya kibinadamu. Nendeni mkamsikize Lindsey Graham, seneta maarufu wa Amerika, alitangaza akasema inna harbun diniya. Lindsey Graham, seneta wa Amerika, nyinyi Mashia wa Mombasa mlodai kwamba vita wanaopigwa ndugu zetu wa Palestine wana vita vya kibinadamu kwa kawaida, nenda fungua YouTube msikize Lindsey Graham, seneta maarufu wa Kiamerika, asema ni vita vya dini. Msikie waziri wa Amerika Blinken, waziri wa nje wa Amerika, alipoenda Israel alisema sikuja kama waziri wa nje wa Amerika, nimekuja kama msahayuni, nimekuja Myahudi hapa. Hivi ni vita vya dini walioshirikiana Israeli na wa magharibi na maadui wa Uislamu kuwapiga ndugu zetu vita, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo hili jambo si jambo dogo, ni jambo ambalo Waislamu wafaa liwakere, na kama hatuna cha kuwafanyia tuwaombee dua ndugu zetu Waislamu, lakini hakuna shida. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika umma nusra lazima itakuja na nusra itapatikana, na watu wataona wanavyotaka Mayahudi, wanavyotaka Waamerika, Muislamu apigwe na asiseme kwa nini walipiga. Kama mbuzi anavyochinjwa kwa sababu ya kisu kimempata, akitingisha mguu wake mbuzi huambiwa hana adabu. Lakini alhamdulillah, antum ahla Gaza almujahidun rafa'tum ru'usana, wallahi mujahidin shababu Gaza wameinua vichwa vya waumini ulimwenguni kusema la lilihtilal, la lilihtilal fi Gaza. Wamesimama, wameshika silaha, na Allah asema wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, nusra itapatikana. Atuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan taquma saa hatta yuqatila almuslimuna alyahud, hakitosimama kiyama mpaka Waislamu wapigane na Mayahudi. Fayaktuluhum almuslimun, Waislamu watawapiga na waue. Fayaktabiu alyahudiyu, atajificha Myahudi, min warai shajari wal hajari, nyuma ya jiwe na mti. Fayantiqu alhajaru washajar, jiwe litamke na mti. Fayaqul, imwambie ya Abdallah, ya Muslim, hadha aduwi khalfi fataal faqtulu, imwambie njoo hapa nyuma yangu kuna Myahudi umuue. Ndugu zangu Waislamu, ya kusikitisha ni kwamba nchi za Kiislamu zenye majeshi zenye ndege zimeshindwa kuingiza maji na dawa kwa ndugu zetu Waislamu. Sababu gani? Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hali itakuwa namna hii, Mtume akabashiri asema, yushiku antadaa alaikumul umamu, inakaribia muzungukwe na maadui, kama tadaa al-aklatu ala qas'atiha, kama watu wanavyokula chakula wanavyoizunguka sinia ya chakula. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, aw min qillatin nahnu yawma idhin, kwani tutakuwa kidogo? Tumekwambia la, bal antum yawma idhin kathir, mutakuwa wengi, walakinakum ghuthaun ka ghuthai saili, nyinyi ni takataka kama taka za mvua. Nchi zote za Kiislamu na majeshi yao na silaha zao zimeshindwa kutusaidia kwa sababu ya ngojea amri kwa Amerika, na Amerika sema la, hakuna kusimamisha vita, waache wauliwe. Kisha wanadai ati kuna haki za binadamu. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo hali ambayo imewafikia Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala akatoa uoga kwenye maadui kutogopa kwa sababu ya kupenda dunia na kuogopa kufa. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba hali wanaopitia ndugu zetu wa Gaza ni hali ngumu. Mimi na wewe tunatoka, chai ya tungoja, keki ya tungoja, bokoboko ya tungoja. Ndugu zetu wakitoka hawajui kama watafika kwenye banda ambao wamejiwekea, wala hawajui watakula nini. Watu mpaka sasa watu zaidi ya 30,000 wameuliwa, uzal, hawana silaha. Watu majeruhi zaidi ya 70,000 waliopotea hawajulikani wako wapi. Hii ndio hali inawapitia umma wa Kiislamu, lakini an-nasru qaribun insha Allah, madam hunaka mujahiduna raf'u rayat al-jihad, an-nasru qaribun insha Allah. Tuko kwenye karibu na alfajiri, siku moja tutapiga takbir tukiwa ndani ya Baitul Maqdis insha Allah. Na hii kadhia si ya Waarabu, Baitul Maqdis si kadhia ya Waarabu.
Ni kadhia ya Waislamu, ilifutahiwa na Khalifa Thani Umar ibn al-Khattab, akaifutahi shujaa Salahuddin al-Ayyub, na watafutahi wa kizazi chetu insha Allah, na watu wanaoweza kufika Palestine wafike, wale ambao Allah atamjalia afike aende akaisaidie ndugu zetu. Na alhamdulillah nchi zilizoko jiranini mujahidin mashababu wameingia kuwasaidia na nusra itapatikana. Na sisi juu yetu ndugu zangu Waislamu ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nusra karibu, wakomboe nchi yao, tuweze kupanda ndege na kushuka Maqdis kuswali katika msikiti ambao ni mtakatifu. Ndugu zangu Waislamu, tumemaliza Ramadhani, lakini ibada haikuisha. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mliamini, mwogopeni Allah haki ya kumwogopa, wala msiache kumwogopa Allah mpaka mufe Waislamu. Na saumu imeisha, swala haikuisha, sadaka haikuisha, qiyamul layl haikuisha. Ni juu yetu Waislamu kuendeleza ibada hizi. Mbele yetu kuna sita tu Shawwal, tufanye bidii kwa kadri unavyoweza kuweza kufunga sita tu Shawwal ili tuzidishe thawabu zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine, unapoenda leo ni siku ya silatul arham, tembelea jamaa zako wa karibu na kuwasaidia, na ni siku ya kuwafurahisha watoto wetu kwa furaha mbalimbali, lakini tusisahau ni siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, walitukmilu iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Si siku ya maasiya tukaenda kuivunja Ramadhani yetu kwenye makadara na pirate na Lighthouse, la, ni kumshukuru Allah kwa kula na kunywa na kupeana furaha. Tusifanye madhambi tukarudi kumaasi Allah baada tumefanya ibada kwa mwezi mzima. Ndugu zangu Waislamu, natoa shukurani haswa kwa wote ambao wanasimama katika kuisha sunna hii Mvita, wa kila mmoja ametoa wale waliojitolea bidii zao, lakini sitamtaja kijana mmoja, nitamshiria ambaye ni kijana mdogo, lakini alhamdulillah pati kubwa ameteza katika kufanya kufanikisha. Alhamdulillah, mliona mwaka jana kulikuwa na kasoro fulani, alhamdulillah tumerekebisha. Na nawaomba vijana kuhuisha sunna hii, tujitahidi kushirikiana na wale ambao wanasimamia uwanja kuboresha, tuangalie mara hii tumefikia wapi na mwakani vile vile tutafikia wapi. Ndugu zangu Waislamu, tukiondoka hapa tusisahau kuombea dua ndugu zetu wa Palestine, ndugu zetu Sudan, nchi ya Kiislamu. Sudan mji wa ilmu, wanazuoni wangapi walio Kenya wametoka Sudan. Imetiwa vita na rais akatolewa kwa ajili ya kuvunjwa miji ya Kiislamu kama ilivyovunjwa Iraq, kama ilivyovunjwa Libya, kama ilivyovunjwa Syria na Yemen. Ndivyo wanaofanya maadui kututenganisha, tupigane sisi kwa sisi, wapate nguvu kututawala katika swala zetu. Tusisahau kuombea dua ndugu zetu hawa. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie amani, wapate nusra ya karibu. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin, Allahumma ansurhum fi Gaza, Allahumma ansurhum nasran azizan muazzara, Allahumma saddid ramyahum, Allahumma kun lahum aunan wa nasira ya aziz ya jabbar. Allahumma dammir al-yahuda tadmira, Allahumma dammir al-yahuda tadmira, Allahumma dammir al-yahuda tadmira, Allahumma mazziq jam'ahum, Allahumma shattit shamlahum, Allahumma rahmataka ala nisa'i Gaza, اللهم رحمتك على نساء غزة وأطفال غزة، فقد أغلقت الأبواب أمامهم إلا بابك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة، ومن الشقاء إلى السعادة، ومن النقصان إلى الزيادة، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وارحمنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم، كل عام وأنتم بخير.